Nashukuru kwamba Tanzania tunashiriki kwenye World Food Prize, lakini hii ni mkutano wa kimataifa unaohusika na masuala ya food systems na technology na private sector na financing. Katika huu mkutano Tanzania, Mheshimiwa Rais ameongoza delegation yetu ya Watanzania. Tumekutana na taasisi mbalimbali, mojawapo ikiwa USAID, African Development Bank na taasisi zingine kama Rockefeller Foundation na zingine zote hizi, Mastercard na vitu vingine. Lakini vile vile amekutana na MCC kujadili masuala mbalimbali. Sisi kwetu kama nchi ni moja ni kujaribu kuonyesha transformation inayofanyika nyumbani na kuelewa kwamba Tanzania is a right destination kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini katika mkutano huu vile vile tumeweza kufanikiwa kwamba African Development Bank wametoa fedha kwa ajili ya program ya BBT, na ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba program yetu ya BBT kwa muda mrefu tumekuwa tukifinance wenyewe kwa fedha zetu za ndani. Tulipata pledge kutoka World Bank ambayo na yenyewe tumesha sign, ndo fedha zitaanza kuonekana, lakini tumepata pledge kutoka African Development Bank na sasa ndo wameapprove dola milioni 130 kwa ajili ya kusupport program yetu ya BBT. Lakini jambo jingine ni kwamba katika mkutano huu Mheshimiwa Rais amejadiliana na African Development Bank kwa ajili ya miradi mingine mikubwa kama mitano. Moja ni mradi wa mechanization, lakini mwingine ni mradi wa irrigation kwa ajili ya kutoa maji Ziwa Victoria. Discussions zimeanza kama nchi na taasisi hizi za fedha, lakini vile vile ni mkutano ambao unasaidia kuweza kuonyesha opportunities zilizoko Tanzania. Sekta yetu ya kilimo inakuwa, lakini bado tunahitaji mtaji. Mtaji katika taasisi za fedha bado ni ghali. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo muhimu sana. Tunapokuja kwenye mikutano ya kimataifa ya namna hii inatusaidia kama nchi kwa ajili ya kumobilize resources. Lakini vile vile ni platform ambayo inatukutanisha na wanasayansi wakubwa duniani ambao wamefanikiwa katika tafiti mbalimbali, na sisi wataalamu wetu wanaweza kukutana nao. Kwa hiyo World Food Prize na World Food Foundation ambao ndio wana host event hii wanakutanisha watu wote wadau walioko katika sekta ya kilimo duniani wanakutana hapa, na mara nyingi mkutano wa namna hii huwakutanisha marais, huwakutanisha policy makers, huwakutanisha decision makers wa sekta ya kilimo duniani. Kwa hiyo ni muhimu kwetu kama nchi. Tanzania tunazalisha locally lakini tuna trade globally. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na platform za namna hii kuonyesha kile ambacho tunakipata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mtanzania wa kwanza katika wanaita New Emerging Crops kutoka University of Dar es Salaam ameweza kuwin award hapa, na hii ni kutambua mchango wa dada yetu huyu kwa ajili ya mafanikio aliyoyafanya katika study mbalimbali za mazao ya pigeon peas na mazao ya mikunde kunde.